Yes. God has answered your prayers. Amen. God has answered your prayers. Yani Mungu amejibu. Amen. So the book of Colossians chapter 2, Colossians chapter 2, verse 6. Yes. Osaa tusome.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Eh.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Mm. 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 Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
The Bible says, as therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, walk in him, rooted and built up in him, and established in faith, as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceits, according to the traditions of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ. Praise the name of the Lord. So, leo tunakamilisha fasting. But kile nataka kusema ni kwamba be rooted in Christ, be built in Christ. Many people are not rooted in Christ. Kupandika. Kiswahili inasema kupandika, inasema kupa. Namalizi umepotea. Be rooted in Christ. Inasemaje? Eh? Wenye shina. Wenye shina, shina, yes. Shina ni, I think, ni root, ni roots. Be rooted, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Si kutembea katika yeye, ni kujengwa katika yeye. Bwana Yesu asante. Be rooted in Christ. Be rooted in Christ. Kwa nini Paulo anasema nini? Anaambia kanisa be rooted in Christ. Kwa sababu kuna watu ambao wanapitia kwa Kristo kupitia. Unapitia ukipata pesa umetoka. Kuna mambo mawili yanaweza kufanya utoke kwa Mungu. Bwana Yesu asante. Ama matatu. Unaweza kutoka kwa Mungu, kwa Kristo, kwa sababu ya kutafuta, yaani mali ya ulimwengu. Mali ya ulimwengu. Mali ya ulimwengu inamaanishaje? Bwana Yesu asifiwe. Tuna type hiyo sasa. Hawa watu, yani unapata kwamba hawa watu kuwe ngumu. Wako kanisani kama wana kazi, wakipata kazi hawako kanisani. Na hiyo ni speaker inatoa sauti mbaya. Haleluya. Hawako kazi nini? Wako kanisani kwa maana wana shida. Hiyo shida ikiondoka tu kidogo, hata si eti zinaishanga, hawako kanisani. Most cases hiyo hapo ndio kuna shida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hao watu wanajiita wa Kipentekote. Nasema wanajiita kwa maana ndini haiko hivyo. Ndini haiko hivyo. Wandeni wale wandeni wanaenda. Si ati kwa maana unajua kwa wale wandeni wanaenda kwa maana wengi sana kuna wale wanaenda kwa maana wanapenda Mungu. Hao wengine ni kufungwa wamefungwa. Sasa kazi mingi sana ni wale ambao wa Kipentekote kila kanisa ile wameenda ni shida imewapeleka hapo. Sema Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. You see. Ni sawa hata kama shida itakupeleka kwa Mungu, lakini maandiko yanasema be rooted. Be rooted. Usipokuwa rooted, hautakuwa rooted kwa baraka. Hautakuwa rooted kwa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. No. Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema na kujengwa and being built. Being built. Being built. Jambo lingine maybe ni shida. Ile shida. Kuna paseni kwamba ile shida ule mtu anaweza tolewa, yani shida, shida. Mtu anasema kwamba mimi naenda tu kanisani, mbona hii shida bado niko nayo? Mbona nimeokoka na hii shida bado niko nayo? Unaona? Hiyo ni jambo lingine inaweza fanya mtu atoke. Lakini sio ni wale watu ambao those people are not rooted. They are not rooted. Wakati wa nini wakati wale watu walikuwa wanakuja kukula mikate, Yesu akawaambia leo hakuna miujiza ya mikate. Walirudi because they are not rooted. Walikuwa rooted to mikate. Lakini Yesu akangeuka akauliza wanafunzi, na hata nyinyi hamuendi? Petro akamuuliza, sisi kama wewe ndio uko na neno la uzima, tunakuacha tuende kwa nani? Haleluya. Kama wewe ndio uko na neno la uzima, kama hii maneno ndio ya uzima, ndio tunataka. Hata kama si matamu, ndio tunataka. Sisi tunataka uzima. Tuliache hiyo mikate. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akamwambia, mimi niliacha kazi zangu. Niliacha kila kitu. Wacha hao wanakuja wakitaka hizo nini, mimi niliacha. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa maana niliona anointing ndani yako na ndio nataka. Nilitaka hii. Niliona umetenda miujiza. Huo roho ndio ninataka. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Be rooted. If you are not rooted, hakuna mahali unafika. Unafikanga. If you are not rooted. Yaani kama vile unaonanga, si unaonanga wakati ukienda country basi utaona ile watu wa Kitui wanafanyanga shop. Yaani unakuta kwamba vitanda na mattress na mitungi. Utajua hii inaenda Kitui, haleluya. Na matangi siyasema zimefungiwa juu. Haleluya. Anasema watu leo watatambua nimetoka Nairobi. Sikuenda kuhesabu ngoroba. Pigia Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona hizi vitu utaona, unaonanga zinakaswa, zinafungwa. Kwa maana zisipofungwa zitaachwa kwa njia. Huyu mtu atafika Kitui bila hizo vitu. Hakuuliza mitungi yangu, kitanda yangu imeenda, viti zangu ziko wapi? Zinafungwa na unasikia anaambiwa kwamba we nani? Funga hizo vitu vizuri. Unasikia Sami, funga hizo vitu vizuri. Vizuri. Sikipotea utanipea vitu zangu. Ndio ninapeleka. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you are rooted, be rooted. Rooted. Kiwango kwamba hakuna kitu yote inaweza ikakutingiza katika madhabahu. Hakuna kitu mtu yote anaweza kukutingiza katika madhabahu. Because you are rooted now. Bwana Yesu, you are rooted. Unajua acha nikwambie, hata mapepo inajuanga wale watu ambao si rooted na wale rooted.
Unaonanga hata sisema kila, hatuwezi kuwa so, hata kama tunaweza kuwa kwamba hatujakombolewa so, lakini utakuta kwamba kuna mtu ako na pepo 2,000,000 na mwingine ako 3, mwingine ako na 7. Kwa sababu kuna zile zikitumwa zinasema tunataka ututume kwa nani? Kwa maana huyo tunajua not rooted, tutamuondoa kwa haraka. Zinamng'ang'ania. Na huyo mtu ana mapepo mingi, anakuwa na shida nyingi sana. Si kama unanielewa. Praise the name of the Lord. Yule mtu ambaye alikuwa anaishi makaburini alikuwa na pepo ngapi? Elfu ngapi? 2,000. Kwa sababu huyo mtu haombi, ni mwenda. Sasa huyu mtu haombi. Na kwa maana haombi, kila pepo zote zinakimbia kwake. Hata zile ambazo zimezaliwa njana. Kila taifa. Kila taifa. Sasa mtu unakuta kwamba akifika kama ilifika mahali hata hawezi kuishi na watu. Hizo pepo zikamjaa kiwango ya kwamba ako na mapepo ya mapepo, hata ukimfunga na minyororo anavunja. Na sio nguvu za Mungu, ni za mapepo. Wewe wacha mchezo. Maandiko yanasema kwamba watu wako walijaribu kumfunga, wakamfunga, wanafunga na nyororo zile za ng'ombe. Anawekwa kwa shingo na hapa anafungwa na anawekwa kufuri ya wairo. Anafuruta hivi ku ai. Hallelujah. Akawa uncontrollable. Why? Kwa sababu huyu mtu ni defenseless. Huyu mtu hakuna ajitetei hata kidogo. Na kama anajitetea labda ajipake mafuta ya nguruwe. Nani aliambia Wakamba mafuta ya nguruwe hufukuza mapepo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yule aliwaambia. Yaani kuna mwalimu anakuanga maana sijui hiyo shule inakuanga wapi. Na unakuta iko na nguvu na uongo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Yaani saa ile ambao saa ile wanaenda ushangu Kitui, anajipaka mafuta ya nguruwe, anapaka watoto, anapaka pesa. Zile anakupa. Asirogwe. Yaani nguruwe itakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui. Hiyo ndio unaona kwamba Paulo anasema msidanganywe na uongo wa ulimwengu. Unaona? Bwana Yesu asante. Paulo akasema msidanganywe. Msidanganywe. Mchunge sana kudanganywa. Praise the name of the Lord. Sio kama tuko pamoja. Praise the name of the Lord. Sasa wakati ambapo unakamilisha fasting, usiende kulala, simama, omba. Do you know ya kwamba, hebu tusome kitabu cha Luke, kwa sababu kuna mahali nasikianga watu wanakosea. Luke chapter 4 verse 1, tusomee. Simpe mic.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Yes.
Akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Sasa sikiza, hebu rudia tena hiyo statement.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Inasema urudie. Verse 1.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu,
Hali amejawa Roho Mtakatifu.
Alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, Akijaribiwa na Ibilisi.
Yes. Akijaribiwa na Ibilisi.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe
Zilipotimia.
Ukiwa
Kwa hiyo na swali ni hii. Yesu alijaribiwa na shetani akiwa amefunga ama ni after kufunga? Yes. Sasa mahali kuna hatari ni after kufunga. Wakati wa kufunga hakuna, saa hiyo uko fire, hakuna ndimo inaanza kuja. Hakuna pepo inaweza kuja when you are fasting. Ni majaribu ile ya fasting ni wewe tu na mwili. Njaa. Yaani majaribu hiyo ni kwamba unataka tu kukula. Hata mapepo usiyaweke hapo, sio inakwambia. Ni mwili tu, mwili unaongeanga ndio nakwambia hata Mungu amesikia, sio kule. Haleluya. Angalia. Angalia hiyo nyama na uko na pesa. Angalia hiyo mahindi. Haleluya. Chukule tu maembe. Haleluya. Sasa hiyo sasa no. Anakuanga Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mwili, hiyo haina shida hiyo. Hiyo ni kawaida. Kwa maana huo ni mwili na una njaa. Na ukiwa na njaa unahitaji kula. Maandiko yanasema alipomaliza after fasting ndipo shetani alikuja.
Amen.
Sasa alipokamilisha 40 days ndio shetani alianzia hapo. After 14 days.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hapo ndipo masauti ilianzia. Hapo ndipo roho ya kumvunja moyo ilianzia. Swali ya kwanza anamwambia, hebu anamwambiaje? Kama
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, unaona?
Amen. Liambie jiwe hili liwe mkate.
Unaona sasa shetani amekuja na hii ni kumdiscourage.
Amen.
Bwana Yesu asante.
Amen.
Kama wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani kwa ufupi shetani kumaanisha you are not son, anataka kumwambia, anamwambia Yesu you are not son of God. Wewe ni kama hukukombolewa kabisa. Wewe ni